Ukifanya haya mambo makuu manne kwenye maisha yako kiroho, utapoteza nguvu ya Roho Mtakatifu haraka sana. Kuna watu wengi leo wanatembea hawana nguvu yoyote rohoni, rahisi kuswagwa na nguvu za giza, lakini pia kuchanganywa na waongo na kuharibiwa. Sasa hakikisha haya mambo manne unayapuuza, unayaacha kama unataka kutopoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni kukosa mwelekeo katika maisha. Tunapokuwa watu wa kujuta, watu wa kuwaza mabaya, watu wa hofu, watu wa mashaka, watu wa kukata tamaa, tunatengeneza mazingira hasi kwenye maisha yetu, na hapo ndipo mwanzo mkubwa wa kukosa mwelekeo kwenye maisha yetu. Cha pili ni kuchanganya na uongo. Kumbuka neno linasemaje? Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza nakwambia, usiamini roho na kila roho, bali zijaribu roho. Wengi ni watumishi ni wa uongo, wengi ni viongozi wa uongo, wengi ni waumini wa uongo. Je, nataka nikuulize, wewe ni wa kweli? Unatembea na nguvu ya Mungu ya kweli? Unaongozwa na Roho Mtakatifu? Jiulize na ufanye tathmini juu ya maisha yako. Lakini tatu ni kutengwa na imani ya kweli na neno. Wengi leo wana stori tu za mitaani katika mafundisho yao makanisani, lakini neno linasemaje? Mathayo 4:4, neno la Mungu linasema hakika hatutoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Yeremia 12 mstari amini 1:12 nasema Mungu analiangalia neno lake alitimize. Lakini soma Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 14, anakwambia hakika neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapotengwa na imani, uhakika katika maisha yako kwa kusimamia kweli na kuongozwa na Roho Mtakatifu ndani ya neno, hapo unapokosa hicho ukatengwa na hicho, umetengeneza shimo litakaloleta uharibifu kwenye maisha yako na ya uzao wako. Lakini nne ni kupoteza matumaini siku yako ya mwisho. Wengi leo wapo wanaishi leo, lakini hawajui kesho yake ikoje. Leo watu wapo lakini hawajatengeneza misingi imara juu yao, uzao wao na hatima zao. Nataka leo nikuulize, je, una matumaini yapi katika maisha yako? Je, umejitenga na giza na kuruhusu nuru? Umeacha udhalimu, umeacha uchawi, umeacha uganga, umeacha ushirikina, umeacha mawazo mabaya, umeacha ibada za sanamu, umeacha uongo na ulaghai kwenye maisha yako? Hivyo vitu vyote unapovipoteza ukaacha kuvisimamia, utazidi kukosa mwelekeo. Amua leo kujitenga na hayo mambo makuu manne ili ujenge msingi imara na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.